Mambo vipi mtazamaji ambaye unanifuatilia kwa wakati huu kutoka hapa jijini Mwanza? Mimi ni Dr. Flora Lauwo. Siku ya leo ninakuletea mengine ambayo yamejiri kwenye meza zetu, na nitakuwa na kijana ambaye alipita kwetu akiwa na tatizo kubwa pia kama la kijana uliyemuona siku mbili zilizopita anayejulikana kwa jina la Rumbas. Tutakwenda kuongea naye, atatuambia yaliyomsibu mpaka kupoteza jicho lake, na hata sasa bado anasema na changamoto nyingi, atakwenda kutuambia. Kabla sijakwenda kuongea naye, ninapenda niongelee bidhaa zetu. Mimi napenda sana ukiniita Risk Taker. Ninawapenda sana Shaizat, asante kwa kunipatia tuzo hii ambayo kwa kweli inafanana na mimi. Kweli mimi ni Risk Taker. Yaani napoteza, nakubali, napata, nakubali, natukanwa, nakubali, nafanyiwa mabaya, nakubali. Yaani kuna mazuri yanakuja kwangu nakubali, lakini mazuri mengine sasa ni jinsi ambavyo bidhaa zetu zimekubalika. Bidhaa zetu zimekubalika sana na ni bidhaa ambazo zinafanya kazi kweli kweli, haswa mitishamba ambayo iko kwenye hii chai. Nisikilize kwa makini. Kama unaweza kwenda kutengeneza pia wewe hii chai na ukatumia. Tatizo tu litakuja kwenye vipimo. Kwa kama zaidi unaweza ukatamani kujua, unaweza ukanipigia au tunaweza tukaongea tukajua jinsi gani ambavyo ninaweza nikakuelekeza ukajua zaidi. Tunavyojua miti ya milonge inaota sehemu mikoa mingi ya Tanzania. Sema milonge sio milonge yote inayofanana. Kuna milonge ambayo ni mizuri kwa dawa na kuna milonge ambayo sio mizuri kwa dawa. Lakini parachichi ziko kila mahali, antimisia iko kila mahali, mchaichai uko kila mahali, minti iko kila mahali. Kwa hiyo ukishapata zile zote, mint, parachichi, antimisia, mchaichai, mlonge, yani hizo zote ukishazipata sasa unaniambia Flora, hizi zote nina uwezo wa kuzipata, niambie nifanyeje. Mimi nilianza kutwanga kwenye kinu kile cha kutwangia, cha kutwangia kisamvu. Nikaanza kuwapatia watoto wangu, zikaanza kuwasaidia. Baadaye nikaanza kumpatia mamangu alikuwa na tatizo, zikamsaidia. Baadaye nikapatia ambao niko nao, zikawasaidia. Nikaona kwa nini sasa nisiweze kuipatia dunia nzima, kwa sababu kama zinaenda Marekani, zinaenda Italy, zinaenda Canada, zinaenda Switzerland, ni wapi ambapo hazijafika? Kwa Tanzania yetu ziko kila mahali. Kwa hiyo kama unaweza kutengeneza, tengeneza, halafu uone kama ambavyo zitafanya kazi na wewe uweze kunyanyuka hapo, kwa sababu siwezi kuhudumia dunia nzima. Pia mimi nazidiwa sasa utengenezaji, kwa sababu kuna kipindi cha jua, kuna kipindi cha mvua, na bidhaa lazima ikauke vizuri. Nawashukuru sana SIDO kwa sababu mlinijengea uwezo, mlinijengea kujiamini zaidi na nikaweza kuendelea kutengeneza hizi bidhaa. Nimesoma SIDO, nina cheti changu na ninajiamini hasa kwenye bidhaa ya urembo. Mimi nimekaa kwenye industry ya urembo zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo swala la urembo ninalijua sana. Swala la kulinda ngozi ninalijua vizuri sana. Swala la kulinda nywele zako ninalifahamu vizuri sana. Nimefanya kazi ya urembo miaka mingi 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 sana. Chai hii inatumika kwenye chakula, unaitumia kwenye maji, na unaponunua chai yako kuna maelezo. Lakini inaweza nikakwambia kidogo maelezo ambayo unatakiwa, matumizi ambayo unatakiwa kuyafanya. Unaponunua hii chai, ukifunua huku ndani ni unga. Ule unga unauchota na vijiko viwili vikubwa, sio hiki. Vijiko viwili vikubwa, unachemsha maji lita 2. Yale maji lita 2 unachota vijiko viwili, unaweka, yanachemka kama dakika 5, unayaepua. Ukishayaepua unayaacha yapoe. Kwa hiyo unakuwa unakunywa taratibu kama ambavyo mimi ninakunywa chai yangu nikiwa ofisini kwangu. Lakini pia una uwezo wa kuweka kwenye chai yako ya maziwa, unaweza kuweka kwenye maziwa, unaweza kuweka kwenye nyama kwa wale ambao wana gout, weka kwenye nyama itakusaidia pia, weka kwenye maharage, weka kwenye pilau kwa sababu pia ina rangi ya viungo, weka kwenye chakula chako chochote ambacho unaona chai hii inaweza ika. Mimi naweka mpaka kwenye mboga za majani. Ni wewe tu. Kwa hiyo chai hii inaitwa Miracle Chai na ni Miracle Chai kweli kweli. Hata kama unatumia dawa za hospitali, hiki ni chakula na sio dawa. Hiki ni chakula na sio dawa. Kwa hiyo unaweza ukatumia wakati unatumia dawa zako ambazo umepewa na daktari. Haina side effect yoyote kwamba ukitumia chai yetu inaweza ikakinzana na dawa za daktari. Ni kama ambavyo unakula ugali, kama ambavyo unakula maharage. Lakini pia kwa wale wanaotumia kilevi, hii chai hata kwenye mbege unaweka, kwenye kilauri chako chochote unakunywa, haina tatizo lolote. Ni kama ambavyo unakula ugali na unakunywa pombe. Kwa hiyo hii haikinzani na pombe. Sasa kuna mambo mengi ambayo Ninatamani kuongea na wewe, sema tu muda wetu sio mzuri sana, lakini nitajaribu pia kukuelezea mafupi kuhusiana na bidhaa zetu za sabuni. Hii ni sabuni, hizi ni sabuni ambazo tunatengeneza kwa kutumia matunda, magome ya miti pia, mbegu na maziwa, mchele, nazi, ndio maana tunaita sabuni ya matunda. Sabuni hii inafanya vizuri sana kwenye ngozi, tena kwa muda mfupi kabisa. Kwa mfano, hii ni sabuni ambayo ninatengeneza kwa kutumia parachichi, kwa kutumia maziwa ya mbuzi, kwa kutumia mlonge, kwa kutumia mchele ambavyo ndio viko hapa ndani. Kwa hiyo sabuni hii inaondoa ukurutu ulionao kwenye ngozi yako, lakini pia kama una chunusi inakuondolea tatizo la chunusi kwa muda mfupi kabisa. Pata sabuni yako ili uweze kupendeza. Nimefurahi, nimepata comment nyingi leo kutoka kwenye Instagram page yangu, watu wakiniambia Flora, sabuni amazing, nikiingia bafuni sitaki kutoka, jamani nyumba za kupanga tutaongezewa bili. Basi mimi nimefurahi sana. Lakini nimepata pia comment kutoka kule Arabuni Dubai, da ameniambia anataka kununua mzigo mkubwa ili aweze kuwapatia na marafiki zake, lakini amefurahishwa sana na haya mafuta ya mlonge na avocado. Amesema jinsi gani ambavyo yameweza kumuondolea wrinkles. Unajua kaumri kakisogea pia na makunyanzi yanaanza kuja kuja. Kwa hiyo amesema inasaidia sana kuondoa wrinkles, lakini kingine pia mafuta haya una uwezo wa kuyanywa. Yaani unakunywa na unapaka kwenye nywele, unapaka kwenye ngozi, lakini kama una mafuta mengi usoni inatakiwa upake kidogo sana, tena ikiwezekana usiku peke yake. Kwa hiyo kama una mafuta mengi usoni, nawia sabuni iliyotengenezwa na maziwa ya mbuzi, au nawia sabuni yetu ambayo imetengenezwa na limao na apple na parachichi. Ukimaliza sura yako kama ni ya mafuta, unapaka Nifo Beauty Gel. Hii ni gel ambayo inakufanya ngozi yako inakuwa smooth, hasa wenye ngozi za mafuta. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi kabisa mmenielewa, lakini kwa wale wenzangu wenye ngozi kavu, ngozi kavu sisi tunazeeka haraka kuliko wenye ngozi za mafuta. Hicho ni ukweli kabisa. Kwa sababu ngozi zetu sisi, kwa sababu tupate chunusi, tulishajiwekea kwamba mi sina shida, hata nikipaka mafuta ya mgando ni sawa tu. Lakini tunatakiwa tuzilinde ngozi zetu zaidi hata kuliko wenye chunusi, kwa sababu ngozi zetu zinazeeka haraka kuliko za watu wenye mafuta. Ukiangalia mtu mwenye ngozi ya mafuta, ngozi yake ni ngumu, na ndio maana inaitwa ngozi ya mafuta, kwa sababu ikishakuwa na mafuta inaifanya ngozi yake inakuwa na mvuto. Japo ana chunusi, lakini utakuta ngozi yake muda mwingi inang'aa. Lakini ngozi zetu sisi ambao tuna ngozi kavu, utakuta sina chunusi lakini nimefubaa. Una miaka 40 unaonekana una miaka 48, 45 kama hauijali ngozi yako. Na kama unatumia makeup kupita kiasi, lazima ujue pia jinsi ya kuiondoa makeup ili uweze ngozi yako kuendelea vizuri. Wenye ngozi kavu tunajiambia kutoka kwenye sherehe, hata nisiponawa sawa tu, kwani mimi nina chunusi. Sio sawa. Ndio maana unaona unazeeka. Lazima unawe vizuri. Kama una ngozi kavu, umetoka kwenye sherehe, umepaka makeup yako, umerudi nyumbani, umeshayapiga yako hapa, ukifika chukua gozi au chukua taulo, face towel, alafu chukua mafuta yako, mimina, paka uso wako vizuri mengi mengi, uchukua kile kitambaa, futa ile makeup yako inaondoka vizuri kabisa na ngozi inabaki na glow, yani inafurahisha. Lakini kama haudetox vizuri, kama unaona unakula chakula kinajaa kwenye hii glasi, lakini ukienda kudetox, yani kupata haja kubwa unapata kidogo kama hii, chukua haya mafuta kunywa. Yani ukienda kujisaidia unaweza ukakaa chooni masaa au kwenye maliwatoni, basi tusije tukatumia lugha ngumu, ukakaa kule washroom masaa ukiwa unaendelea kufurahia jinsi ambavyo una detox vizuri, unaondoa uchafu kwenye utumbo mpana, lakini pia yanakusaidia vitu vingi sana kwenye mwili wako. Cholesterol, yani hayana cholesterol kabisa, lakini yanakusaidia vitu lukuki. Nenda kwenye simu yako Google, andika maajabu yaliyoko kwenye parachichi na mlonge. Andika maajabu yaliyoko kwenye parachichi na mlonge. Bila kusahau kwenye chai, andika maajabu yaliyoko kwenye artemisia, mlonge na avocado. Ukishapata hivyo, utajua kwa nini hii chai inafanya maajabu. Asante sana. Basi kama hatutaweza kukuletea mgonjwa nitakayekuwa naye leo, hii itaishia hapa, alafu endelea kufuatilia inayokuja. Nitakuwa niko na mgonjwa wangu ambaye aliponea almanusura kuondoka.
Na hii ilikuwa ni jicho. Atatuambia yeye mwenyewe tatizo kubwa lilikuwa ni nini. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuendelee na mengi mengine nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu Sebo Junior.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Mtazamaji, nimekwambia nitakuwa na mgonjwa wangu ambaye alipitia kwetu na tukaweza kumpeleka taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambayo walimsaidia. Leo ana matumaini kwa sababu hali aliyokuwa nayo mwanzo ulikuwa huwezi kukaa naye zaidi ya dakika 2, lakini leo ana amani, ni msafi. Alikuwa anakuja amejifunga kitambaa uso mzima, leo yuko vizuri. Kwa hiyo nitakwenda kuongea naye ili na wewe uweze kumsikiliza, tuangalie jinsi gani ambavyo tunaweza tukaendelea kumsaidia, ikiwezekana hata kwa maombi pia. Kaka, karibu sana.
Nashukuru Daflora.
Pole na maradhi, lakini hongera pia kwa kuweza kupigana mpaka sasa unatembea.
Nashukuru kwanza kwa msaada wenu mlionipa mpaka kufikia hapa, sababu hali niliyokuja nayo kwa kweli ilikuwa inatisha. Ndiyo.
Hebu niambie historia yako kidogo, lakini tukianza na majina yako.
Kwa jina naitwa Mtaki Masatu Mafuru. Mimi nimezaliwa mwaka 1972 huko Ukerewe, nimesomea huko, nimehitimu mwaka 1985. Nikaa nimetoka huko nikaja huko mjini Mwanza huko,
Ndio ukaja kufanya kutafuta kazi.
nikaja kutafuta kazi na shughuli ambayo nilikuwa nafanya mimi ni fundi rangi,
Ah, unapaka rangi.
majumba ndio ilikuwa shughuli yangu.
Ehe, ilikuwaje sasa kwenye maradhi?
Kwenye malazi nimeanza mwaka jana mwezi wa 4,
Ilianzaje?
yaani ilitokea kama kiutandu fulani kikaziba kwenye jicho, ikawa kinakuja kinatembea, kinatoka kushoto kinakuja kulia, cheupe
Kwa ndani, kwa nje, kama ile wanaita mtoto wa jicho.
kwa nje. Hapana, yaani tuseme kwa mfano kama unapokuwa na dirisha hasa inakuwepo pazia kwa nje unaziba, ukaona
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni nje ya ile mboni nyeusi.
nje ya ile mboni nyeusi ya. Sasa nimeendelea nayo hivyo, najua tena asili yetu sio wa Tanzania.
Kukaanza kukamulia.
Nikawa nachukua nienda na nani kwenye maduka ya madawa, nikawa nanunua dawa naweka, nanunua dawa naweka, lakini hasa nani yake sikupata, nikawa naendelea.
Hapo wakati unanunua dawa unaweka, ulikuwa hujawahi kwenda hospitali, si ndio?
Nilikuwa sijawahi, maana nilichukulia kwamba tatizo litakuwa ni dogo.
Ni dogo.
Sasa nikaendelea hivyo, baadaye sasa likawa limeenda likaziba kabisa. Sasa lilivyoziba
Yaani ukawa huoni.
hilo mmoja sasa likawa halioni,
Lakini hapo alijavimba.
halijavimba. Nikaendelea nalo hivyo, nikaendelea nalo hivyo, nakaa nafanya shughuli hapa. Sasa nikanunua miwani, nikaa nafanya shughuli hivyo hivyo.
Na lilipokuwa limeacha kuona, ulikuwa ukipigwa mwanga linauma?
Hapana, ilikuwa haliumi, hamna.
Lilikuwa liume. Kwa hiyo ulikuwa upate maumivu yoyote?
Nimeendelea nayo hivyo. Sasa baadaye siku moja nilishtukia tu ile asubuhi kipindi naamka ndio likawa limevimba limejaa sasa.
Yaani limevimba kwa ghafla likajaa.
Lilijaa likaziba kabisa huku hivi likatoka kwa nje.
Likatoka. Ehe.
Nikaendelea nayo hivyo sasa hapo kula mwezi wa nimemaliza miezi 6 sasa.
Ehe.
Sasa ile miezi 4 ya mwishoni kuanzia mwezi wa saba, kuanzia mwezi wa sita, wa saba ndio likaa linaenda sasa linarefuka, linakaa nakuja linarefuka sasa.
Kipindi hicho bado tu nakimbia kimbia na dawa za kienyeji, hujaenda kufanya check up kubwa, kipimo kikubwa hujafanya,
Sasa ina maana muda huu sasa na kazi nikaa sifanyi, nikaa niko nyumbani.
uko huko nyumbani tu. Kipindi hicho limeanza na maumivu sasa.
Hapana, ilikuwa haliumi, hamna, ilikuwa haliumi.
Haliumi? Ehe.
Nimeendelea hivyo basi mwezi wa saba ndio nikaenda pale Butimba pale.
Mhm. Mhm.
Nilivyoenda pale Butimba nikaonana na dokta, akanipima akaniambia ndani jicho bado ni zima, ila sasa natakiwa 300,000 ili uende ufanyeje.
Zima.
Kuna dokta mmoja si akuwa na hospitali yake binafsi, kwamba atakuposti pale ufanyeje, uende ufanyie operation. Karudi nyumbani katafuta ile hela ikawa imekosa, unaona. Ndio nikakimbia tena mpaka Sumve, kwamba kwa sasa muda huu sasa nikawa naenda ili niangalie nini unafuu wa matibabu. Nilivyoenda Sumve kufika kule wakaniona dokta, ndio akanishauri, maana kulikuwa na tangazo kama madokta wa Bugando wanaenda kule. Sasa ndio akaniambia nenda urudi hiyo tarehe 12 kwa mwezi wa 8 ili waje wafanyeje wakuone. Na nikarudi huku mjini, hiyo tarehe ilipofika nikaenda. Wale madokta wa Bugando walivyoniona ndio wakanishauri tena nifanyeje, nirudi Bugando kwa ajili ya vipimo.
Wakati huo unafanya hizo, umesema unaitwa nani?
Mtaki.
Mtaki. Wakati huo unafanya hizo zote, jicho linaendelea kuning'inia, linaendelea kutoka
Linaendelea kurefuka, linaendelea kurefuka kuja chini hivi.
na halitoi majimaji, usaha wala chochote,
Kipindi hicho ilikuwa halijaanza, ilikuwa natoa kama machozi.
machozi tu. Ehe.
Lakini maumivu yalikuwa hayapo.
Na ulikuwa unajifunika kwa sababu miwani silikuwa haiwezi kukaa
Kipindi hicho sasa nilikuwa navaa tu nikawa kama nailazimisha, ila ilikuwa linaonekana ina miwani inakuwa kwa mbele.
kwa mbele. Ehe.
Sasa nilivyokuja ndio sasa nikaanza kufanya process za kupata hela. Kazunguka kwa ndugu, rudisha huku, hela ikawa imekosa. Ndio nikawa nimepiga picha, nikawapa watu wakawa natembeza, hela na yenyewe kupatikana nikapata 50,000.
Na ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Kipindi hicho kule Sumve wale madokta wa Bugando waliniandikia vipimo vyote kwa 570,000. Hiyo ni hela ya vipimo.
Mhm. Wewe ukapata 50,000.
Nikapata 50,000.
Mhm.
Ilivyoshindikana ndio nikaa nimetoka nikaenda kwenye kanisa moja la Rehema pale Ilemela pale. Kufika pale nikaonana na ile mchungaji wa pale, akaja alivyoniona nikaongea naye akaniambia ila pamoja na maombi ila natakiwa ufanyeje, uende hospitali ufanyiwe operation. Unaona? Ndio tukatoka naye kule tukaja mpaka hapa hivi. Kufika hapa wewe haukuwepo, alikuwepo meneja wako. Ndio akawa ameniandikia ile barua akatuposti pale the desk pale.
Okay. Nakumbuka ulipokuja hapa mimi nilikuwa niko safari. Akanitumia picha yako nikamwambia huyo sio wa kusubirisha, anaweza kapata saratani. Kwa hiyo naomba umwandikie barua sasa hivi aende The Desk and Chair Foundation ili aweze kutusaidia.
Sawa.
Mhm.
Ndio nikaenda pale nikamkuta ile mzee pale the desk, alivyosoma ile barua akasema mimi umsaidia nitafanyaje, nitamsaidia, ila kinachotakiwa nini, utambulisho, aje na barua ya mwenyekiti au na sehemu kama alishawahi kutibiwa basi tumsaidie. Ndio kesho yake nikaenda nikashughulikia barua asubuhi, nikaja na ile barua alivyoiona akaisoma, akawa amenipa hela 50,000. Kanipa hela 50,000 akaniambia nitangulie kule, akanipa na namba za simu kwenye ofisi ya mahusiano pale.
Za daktari. Mhm.
Kwa hiyo ndio nikaenda mpaka pale, akafika akanipokea. Walivyonipokea ilikuwa Ijumaa mwezi wa 9.
Mhm.
Tarehe 20, ilikuwa kwenye tarehe 26 kitu kama hicho,
Mwaka.
mwaka wa 2020.
Okay.
Basi walivyonipokea, nikaenda mapokezi, wakalipia ile ya 30,000, wakachukua na ile kadi ya CRDB, wakanipeleka mpaka kwa dokta. Nilipofika kwa dokta, kaniona, akatoa maelezo, tukaenda kwenye vipimo.
Kipindi hicho nadhani nilisharudi na nikakuona na nikaongea na mzee Cyprian Meji wa The Desk.
Sawa.
Akaniambia utaratibu wote unaoendelea, lakini nakumbuka jicho lako lilikuwa limeshakuwa kubwa kabisa.
Lilikuwa limeshaning'inia mpaka
Ulikuwa huwezi tena kuvaa hata miwani, unafunika na kitambaa kama sikosei,
nilikuwa naning'inia mpaka kwenye pua huku, ilikuwa limesharefuka kwa kwenye pua.
na lilikuwa limeshapasuka,
Muda huo sasa ndio ilikuwa naanza kutoa maji, yani. Nilikuwa natoa maji maji harufu.
ambayo ilikuwa inatoa harufu kali sana.
Basi nani vipimo, maana daktari alikuwa ameniambia kwamba kama vipimo vitawahi ku nani ningelazwa siku hiyo. Sasa vipimo vikachelewa, vilivyochelewa ndio akaniambia niende Jumanne. Nikarudi mpaka kwa mzee pale the desk, nikamwelezea, kaa nimerudi nyumbani. Jumanne hiyo nikaa nimeondoka, nikuja hapo akanipa hela ya nauli, ndo nikaenda. Fika kule nikaonana na dokta, wakashughulikia kila kitu, nikaa nimelazwa hiyo tarehe 28, tarehe
Kipindi hicho umeshafanya vipimo
20 hapo vipimo tayari
na majibu yalishatoka?
ya damu ndio yalikuwa yametoka. Nikalazwa, kesho yake tarehe 29 ndio akanipeleka kwenye theater fanyia operation.
Kufanyia operation.
Nikaenda mle, nilienda asubuhi, ila kulingana na watu walikuwa wengi, ikaa nafikiri mpaka kwenye saa 6 ndio ilifika zamu yangu. Kanifanyia operation, lakini sasa ni kipindi cha kutoka mule, yani ilichukua kama masaa 2 nafikiri. Nilitoka mule sijitambui, maana nilishtukia tu niko wodini.
Ni kawaida ya operation.
Yeah.
Ni kawaida. Pole sana Mtaki.
Nashukuru.
Na baada ya kufanyia operation sasa vipimo vikubwa vilikuja kuonyesha tatizo lako haswa ni nini?
Nilivyotoka ndio ikawa kimebaki kile kipimo, kile kinyama kile, maana kile huwa kinachukua muda kwa ajili ya kuotesha.
Walienda kuotesha kwa ajili ya kupima saratani.
Ndio baadaye mwezi wa kwanza ulivyoisha, mwezi wa 11 nilivyorudi ndo nikayakuta hayo majibu, nikawa nimechukua, ikaonekana kuna saratani tayari ilikuwa imeshaanza.
Lakini ilikuwa haijasambaa.
Ilikuwa haijasambaa, yani ndio ilikuwa mwanzoni inaanza.
Na shukuru Mungu sasa tuliwahi, si ndio?
Ndio.
Lakini kama ungepata matibabu kipindi kile ndo kuna utando, sidhani kama ungepata saratani.
Hapana.
Na kingine ulitumia pia dawa za kienyeji.
Ndio.
Na ulienda pia kwa wataalamu?
Wa
Hawa wataalamu ambao wanatoa dawa wanasema umelogwa, umewekewa hiki, uliruka kamba, ulichinja mbuzi. Hawa walikuwa wanakuambiaje?
hapana, sana sana dawa nilizokuwa natumia, kuna nani fulani ile mboga kama ile mgagani ile, ndio kuna bwana mmoja aliniambia kipindi halijavimba sasa. Nilikuwa nikiweka, yani unatoka uchafu mwingi sana mweupe, ndio nilikuwa natumia, afu na nyingine nikapewa, maana ilikuwa limeshaziba mpaka huku
Da, ambayo imegharamikiwa kutoka kwa The Desk Chair Foundation.
kwa desk ya
Pole, na nadhani uendelee kumshukuru Mungu, bado una safari ndefu. Umeshaanza chemotherapy?
bado.
Kwa nini?
Maana huu ni mwezi wa tatu, ameniambia nimalizie, maana juzi ndio nilirudi Bugando, wakaniambia nimalizie hizi dawa nazoendelea kutumia alafu mwezi wa kwanza ndio niende waangalie utaratibu sasa.
Na kwa hiyo jicho lilitolewa.
Jicho lilitolewa.
Oh, pole, lakini bado still unaonekana handsome baba kabisa, yani ule muonekano wako haujapotea sana. Kwa nini hawajalifunga au wanataka kuwekea jicho la bandia baadaye?
Sio sana. Jicho la bandia alisema kama labda mpaka nimalize ile nani ya.
Chemotherapy.
Lakini kwa sasa hivi, maana sasa hivi mwanzoni ulikuwa unatoka uchafu, lakini sasa hivi ni machozi tu, hata kwa siku anaweza akatoka hata mara tatu, yani imebaki kidogo sana anayotoka ni machozi.
Okay. Na kwa nini sasa hawakulifunga, walisemaje?
Kulifunga si ndio alisema sababu ya ile kansa ile, sijajua ile na saratani, ina maana ingekuwepo angekuwa ameshanifunga.
Saratani. Mm.
Kwa hiyo labda yale matibabu ndio yakiisha ndio anaweza kufanya utaratibu wa nani.
Hebu nikuulize kitu Mtaki.
Na nimeoa
Umeoa? Una watoto wangapi?
na watoto wanne.
Na wakati unaumwa kipindi kile ndo imekuwa ngumu, maanake nakumbuka ulikuja wakati nimekuona mimi ulikuwa unatoa harufu kali sana kwenye jicho. Mke wako aliweza kukuvumilia na watoto wako, na ni changamoto gani ulikuwa unakutana nayo?
Nashukuru sana kwa kweli amenisaidia kulingana na ile hali niliyokuwa nayo na ule uchafu, maana ilikuwa nikilala kama usiku, yani ukiamka ule mto unakuwa umejaa nani, ule uchafu, yale majimaji ya harufu yale.
Mm. Mm.
Lakini nashukuru amenivumilia na mpaka nimefikia hii hatua bado niko naye.
Una watoto wangapi?
Watoto wanne wote wa kiume.
Wanne. Umezaa madume matupu. Ah, hongera. Na ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana nazo kipindi ulikuwa unaumwa?
Asante. Changamoto ni za maisha, maana kama nakwambia mimi ndo nilikuwa mtafutaji, sasa nilivyougua ikabaki nategemea misaada, pamoja na kwamba mwanamke naye alikuwa anatoka anatafuta vibarua, lakini ilikuwa ni ngumu, ilikuwa shida sana.
Mm.
Kwa hiyo yani ndo maana hata kipindi kile nakuja hapa yani nilikuwa nimeisha, maana kulala njaa, kushinda njaa ilikuwa kawaida.
Mm.
Yani ilikuwa nimeshaona kawaida kwangu.
Na kwenye kutembea barabarani, kupanda magari, kukutana na watu, kukaa karibu na watu, kuna changamoto yote ambayo ulikuwa unaipata?
Nilikuwa naipata ila ilifikia kipindi kile cha mwishoni ambayo ilikuwa limerefuka.
Mm.
Yani ilikuwa kama nimeshakata tamaa sasa, nikaona basi takalokuwa na liwe. Sababu nakumbuka hata siku naenda kule Ilemela, nilitoka Nyakabungo kwa mguu, sina miwani, nikawa natembea kwa mguu, hata nauli sina.
Mm. Ilemela ulikuwa unaenda wapi?
Kule kanisani pale kwa kuombewa, ambaye ndiye nilikuja naye mpaka hapa na gari yake kanipatia kwenye
Ah, kuombewa. Ah, yeye ndo alikuleta hapa kwetu. Pole sana.
Asante.
Lakini si unajua sisi lazima tuugue. Waislamu wakiugua wanasema ibada, si ndio? Lakini hata sisi tukiumwa, sisi Wakristo tukiumwa ni ibada pia. Wewe kipindi hicho wakati kabla hujaugua, wewe uliwahi kukumbuka kwenda kwa mchungaji kufanya maombi?
Hapana,
Lakini ulivyoumwa ulipatafuta, si ndio?
ndio nilipatafuta.
Eh. Kwa hiyo ni ibada. Yawezekana Mungu alikuwa anakukumbusha wewe kusali. Alikuwa ameshaona kondoo wangu anaenda kupotea.
Kupotea.
Yawezekana kondoo wangu mbona kama anaenda kwa michepuko, huyu kondoo nataka nimnyoshe kidogo. Kwa hiyo akakurudisha kwenye maombi, si ndio?
Ni kweli.
Okay, nimefurahi sana unaendelea vizuri na afya yako inaenda kutengamaa sasa. Unamwambia nini kwanza taasisi ya The Desk and Chair Foundation? Una kipi cha kumwambia?
Kwa kweli naishukuru sana, ndio imenifikisha hapa nilipo. Nafikiri asingekuwa wao nisingekuwepo saa hizi.
Lakini na daraja ambalo limekuvusha sasa kutoka Nitetee likakuvushia The Desk.
The desk na yenyewe ndio
Sikuna Nitetee ambao ulipita hapa tukakuvusha daraja sha ukavuka.
ni kweli, ni kweli nikavuka.
Yeah. Kwa hiyo
Nawashukuru sana, yaani nawashukuru sana.
asante sana Mtaki ya yule mzee bwana. Yule mimi namuitaga sijui alitokaga wapi. Kwa sababu unaonaga pale kwake panavyojaa watu.
Sana ni foleni.
Eh?
Mungu amjalie kwa kweli uzima.
Unaona watu wanaokuja na karatasi za dawa. Unaona watu wanaokuja na matatizo makubwa kuliko hata la kwako.
La kwangu ni kweli.
Lakini hajawahi kurudisha mtu hata siku moja.
Hamna.
Anamsaidia yoyote bila kujali kabila, bila kujali rangi, bila kujali jinsia, bila kujali, yaani bila kujali chochote. Yeye anamsaidia mtu kama ambavyo amekuja.
Amekuja.
Na sio tu anasaidia wagonjwa, anasaidia vitu vingi. Hata kule tunakwenda kutibiwa pia anaenda kujenga huko wodi, anajenga sehemu za kupumzikia, anajenga ma CT scan, anajenga sijui anaweka visima vya maji. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila unapofunga macho tunahitaji kumwombea.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Umenielewa eh? Kwa kweli yule baba kuna kipindi aliugua. Kwanza mimi nikisikia tu anaumwa nakuwaga kama kichaa. Yaani ninachanganyikiwa kabisa kwa sababu katika watu ambao Mungu anatakiwa endelee kuwafanya waendelee kuwa vijana wasizeeke ni yule mzee Sitting Meji.
Ni yeye.
Sababu asipokuwepo yawezekana akaja manager, I mean, akaja mwenyekiti mwingine.
Mtu mwingine.
Si ndio? Atakayekuja mwingine si ana roho yake.
Kila mtu ana roho yake yani.
Kila mmoja na uongozi wake.
Kama ambavyo unaona Magufuli amekuja, amebadilisha vitu, amekuja na uongozi wake.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Nilionayo sababu pale nilipo bado nimepanga, ndio nilikuwa nina kiwanja nilianza kunyanyua ikawa imefika kozi ya nne kwenye madirisha.
Yeah.
Sasa pale nilipo mpaka saa hizi nadaiwa kuanzia mwezi wa 5. Maana hapo ndio nilianza sasa, hali ikawa kidogo hata kutoka nikawa nimeshindwa. Alafu vile vile changamoto nyingine ni ya kimaisha pale nyumbani. Maana mimi ndio nilikuwa nanitegemea, lakini kulingana na hali sijaweza kufanya kazi.
Sasa hivi bado hujaweza kufanya kazi.
Maana waniambia mpaka huu mwezi, baada ya miezi 3.
Nyumba unalipa kodi shilingi ngapi?
Nalipa 30,000 kwa mwezi.
Ah, okay. Na watoto wako wanasoma?
Mkubwa yuko form 2, wa pili yuko darasa la 4, wa tatu yuko la pili, ile mwingine wa mwisho ndio yuko chekechea.
Mhm. Mhm. Nikwambie kitu Mtaka.
Na
Pia tunatakiwa kumshukuru Rais.
ndio.
Ingekuwa tunalipa ada za shule kama zamani, si watoto wako na wenyewe wangekaa nyumbani? Si mngekaa mnatizamana wote?
Tungekuwa nyumbani tu.
Si umeona kuna faida? Unamwambiaje?
Na yeye namshukuru sana kwa jinsi anavyoendesha nchi na mambo anayafanya kama hivyo unavyosema kuna nini shule nini. Maana mpaka sasa hivi labda familia yangu ingekuwa iko nyumbani tayari wanafunzi wa
Lakini elimu bure imesaidia.
imesaidia. Sasa kingine maana ndio nilienda pale The Desk pale kwaga nimewaambia kipindi wafanyia operation kwamba nisaidia angalau mtaji ili nianze kujikimu na familia yangu, maana mpaka saa hizi ninalishwa na mwanamke.
Sawa, nani Mtaki? The Desk bado anaendelea kukuhudumia matibabu, si ndio?
Ndio.
Matibabu ambayo tungeweza tukakupoteza. Kwa hiyo cha kufanya tuwaombe wengine wanaotutizama wakusaidie, alafu The Desk waendelee na matibabu.
Sasa ndio na matibabu ni kweli.
Unajua ya ni gharama. Sasa huko unakoelekea kule kwenye mionzi kule kwenye hizo chemotherapy kule ndo bado kuna gharama kubwa sana.
Sawa.
Kwa hiyo tumuombe sasa Mzee Sipti aendelee kukuhudumia kwenye matibabu, lakini yule anayetutizama akusaidie upate kodi, sawa eh?
Matibabu.
Uweze kujisimamia na vitu vingine kama watoto waweze pia, tunaenda kwenye sikukuu waweze kupata angalau wali na nyama, si ndio? Na wanaweza akakusaidia ukamalizia nyumba yako. Huwezi kujua kuna mtu anatutizama hapa akakupigia simu akakwambia na kutumia hela uweke milango, uweke, umeshapaua.
Ni kweli. Bado ndio iko kwenye kozi ya nne.
Ah, iko kwenye kozi ya 4.
Kwa nitakiwa kama tofali 500 ili kumalizia.
Ngoja nikuulize swali la kizushi.
Sawa.
Mtaki, nyie si ni mafundi bana?
Na sasa
Mafundi wako kama, ngoja kwanza, ngoja hapo hapo. Mafundi wako kama walizaliwa na mama mmoja. Hakunaga fundi mkweli. Fundi mkweli ni wa saluni tu. Lakini mafundi wengine wote awe wa cherehani, awe wa nini, haswa nyie wa ujenzi sasa. Nyie wa ujenzi bana malize bana Mtaki ni, lakini nyie wa ujenzi kuna mafundi ambao anajenga anasimamia nyumba ikiisha na yake imeisha, si wapo? Anapewa kazi ya kusimamia nyumba.
Sawa.
Inapomaliza anakabidhi funguo na huku kwake anajikabidhi funguo. Uongo? Si wapo?
Wapo.
Lakini pia kuna mafundi kama mafundi rangi, anapaka rangi kopo moja, makopo mawili kwa tajiri, kopo moja kwake. Si wapo?
Sasa hapo ndo ni kama yeye ya nani za deski ulivyosema, kila mtu huwa na roho yake yani.
Yaani mtu kama hujazoea kufanya vitu kama hivyo huwezi.
Wakati unaendelea kuzunguka kutafuta tafuta msaada, hakuna mtu aliyekutamkia yawezekana bana kuna mtu ulimdhulumu karangi kake au kuna mtu hukufanya kazi yake vizuri, zile za kiimani imani zile.
Ndio. Yaani mimi hapana, yaani mimi Dafroza, yaani unavyoniona hivi, hilo wazo hata nikiwa nafanya kazi huwa halimo kabisa.
Mm. Ndio maana yawezekana Mungu amekusaidia, umepata mtu wa kukusaidia.
Namba yangu ya simu ni Airtel ni 0689431425.
Mhm. Hauna namba nyingine?
Hapana, nyingine labda kwa mwanamke ni
Itaje. Si ni mwaminifu? Ehe, 0.
07 59 60 52 56.
Mhm. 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 Jina linatokea nani kwenye Mpesa?
Hilo la M-Pesa natokea Angela Masere,
Mhm. Na wewe?
la Airtel yanatokea Mtaki Mafuru.
Mtaki Mafuru.
Ndio.
Sawa Mtaki. Mtazamaji unayetufuatilia, nilikuwa na kakangu Mtaki hapa ambaye amepitia changamoto kubwa na ngumu sana, lakini namshukuru Mungu leo tuko naye, tunafurahi pamoja, japokuwa bado anaendelea na matibabu, lakini angalau anaonekana. Kipekee ninapenda niendelee kuwashukuru The Desk and Chair Foundation. Mzee Cyprian Meji, Mungu akubariki sana. Mungu akulinde na maasidi, akulinde na maadui wabaya, akulinde hata usijikwae kabisa, kwa sababu wewe ni nguzo, yani wewe ni kila kitu kwa watu ambao wanakufuatilia. Mungu aende akakulinde Mzee Cyprian. Tunajua unatumia mashine ya kupumulia kila inapoitwa leo, lakini tunaamini kwa maombi haya wanayowafanya watu, kuna siku utaiacha hiyo mashine. Kwa maombi wanayofanya watoto wa kwenye vituo kama kituoni kwangu kwa watoto wa Nifo Hope Center, kuna siku hiyo mashine utaiweka kando na utakuwa mzima zaidi. Sina la ziada, ametoa namba yake kaka, naomba mchangie chochote kidogo ili aweze kujikimu na maisha yake yeye na watoto wake. Hujafa hujaumbika. Hakujua kama angefikia hapa, lakini niendelee kutoa rai kwa nyie mnaopata vipele kama amesema utando, kimbilia hospitali, usikimbilie kwenye mitishamba majani kukamulia, usifanye hivyo. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tukutane kwenye mengi mengine ambayo yanakuja kwenye meza zetu nikiwa na mdogo wangu Sebo Junior.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.